KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Jina langu naitwa Mussa Mpagama, ni afisa afya mfawidhi ofisi ya afya kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere JNIA, Dar es Salaam. Ofisi ya afya JNIA ni moja ya mipaka inayosimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Afya makao makuu, na jukumu lake la kimsingi ni kuzuia uingiaji wa magonjwa yasiingie nchini, na kama yakiingia ni kuyadhibiti yasiweze kuleta athari kubwa ya kiafya kwa watumiaji wa uwanja wa Tanzania na kwa ujumla. Tunafanya kazi ya kukagua wasafiri wanaoingia ndani ya nchi na wanaotoka nje ya nchi, na katika maeneo hayo tunatumia vifaa mbalimbali ambavyo Wizara ya Afya imetuwezesha kama vipima joto, maana walk through thermoscanner, ili kubaini wasafiri wenye changamoto na kuweza kuchukua hatua stahiki. Wito wangu wananchi na wasafiri wote wanaotumia kiwanja cha ndege ambacho ndio kiwanja kikubwa hapa Tanzania wajitahidi kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kwa lengo la kuwalinda wao wenyewe. Kikao chetu cha tathmini hapa Morogoro kina manufaa kwa kiwanja, kwa maana ya kwamba tumepitia kazi ambazo tumezifanya, tumeona mapungufu na kuangalia wenzetu walikuwa wanafanya nini ili kuweza kuziba yale mapungufu.
Naitwa Fatma Amiri Mshule, afisa afya mfawidhi msaidizi katika bandari ya Kigoma. Tuko hapa Morogoro kwa ajili ya kikao kazi ambacho kimetuleta kwa ajili ya kujadili mapungufu, utekelezaji. Yani nikisema SWOT analysis namaanisha strength, weakness, opportunity na threats katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Kikao hichi kinatusaidia sisi kama maafisa afya ambao tuko front lines kwa ajili ya kuisaidia jamii katika mipako yetu kuchunguza afya za wasafiri. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujadili tathmini au mpango kazi wa mwaka wa 24/25 ambao umepita. Pia tunahakikisha utoaji wa elimu ya afya katika jamii, ambapo tuna njia mbalimbali za kuwasilisha elimu hiyo. Kuna matangazo ambayo tunabandika katika maeneo yetu ya kazi, tuna audios na baadhi ya TV ambazo zinatusaidia katika kuwasilisha elimu hii ya kiafya katika maeneo yetu ya kazi.
Naitwa Kalekayo Emmanuel, ni afisa afya mfawizi wa mpaka wa nchi kavu kati ya Tanzania na Zambia unaoitwa Tunduma OSBP. Kikao chetu cha wataalamu wa afya mipakani tunachoendelea nacho hapa kwenye mji wa Morogoro kimekuwa cha manufaa sana kwetu kwa sababu tumepata nafasi ya kupitia mipango tuliyokuwa nayo kituoni ya mwaka uliopita kwa ajili ya kuweza kubainisha mapungufu ambayo yamejitokeza hasa katika eneo la udhibiti wa magonjwa yanayoingia nchini na afya kwenye sehemu za mipakani. Kwa wito ambao unatolewa kwa Mtanzania yoyote ambaye anasafiri kwenda nchi za nje ni kuhakikisha kwamba amefuata zile taratibu zote ambazo zinakuwa zinatakiwa za kuhakikisha kwamba afya yake iko salama. Kuna nchi ambazo zinakuwa zinahitaji upate huduma ya chanjo za kimataifa kabla hujavuka kwenda kwenye nchi ya watu. Hii inakuwa inakulinda zaidi hata kama kunakuwa kuna magonjwa ya milipuko na hali yoyote ambayo ni afya hatarishi kwenye upande wa nchi ya pili, basi tayari wewe unakuwa una ile kinga. Kwa hiyo kufuata zile taratibu za kuhakikisha kwamba afya yako iko imara na nzuri zaidi kabla ya kusafiri kwenda nje ya nchi. Lakini pia wakati wa kurudi nchini, na kuna wito mwingine kwa wasafiri wa kimataifa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba msafiri wa kimataifa unaingia nchini kupitia vile vipenyo ambavyo vinatambulika.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.